Tukianzia huko Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia Watanzania kuwa serikali zote mbili zipo imara na kamwe haitamuonea aibu au huruma yoyote atakayejaribu kuvunja muungano uliopo iwe ndani au nje ya nchi. Taarifa zaidi na Ivan Mapunda.
Muungano wetu ndiyo nguvu yetu na ndiyo silaha yetu kama taifa. Hivyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda muungano huu. Wananchi mna wajibu wenu na serikali nayo ina wajibu wake. Kwa upande wa serikali, napenda niwahakikishie kuwa serikali zetu mbili, yaani Jamhuri ya Muungano na ile ya Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Shein, zipo imara katika kulinda muungano wetu. Tutashirikiana katika kulinda na kamwe, narudia tena, kamwe hatutamuonea aibu au huruma mtu yoyote, awe wa hapa nchini au wa nje ya nchi, mwenye nia ya kuvuruga muungano wetu.
Dr. Magufuli ametoa rai hiyo mjini Dodoma katika sherehe za maadhimisho ya miaka 54 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao kitaifa zimefanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Akizungumzia baadhi ya faida zilizopatikana ndani ya muungano huo, amesema umedumisha na kuimarisha muungano, nchi zimekuwa na sauti, nguvu, kujiamini na kuheshimika. Umeleta faida kiuchumi, kisiasa na kijamii. Hata hivyo, Rais Magufuli amewataka Watanzania kulinda muungano ikiwa na pamoja na kuwataka kulinda amani ya nchi. Pia amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya watu wenye nia mbaya na muungano.
Napenda kuendelea kuwahimiza Watanzania wenzangu tuendelee kuilinda na kuitunza amani yetu. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni msingi wa maendeleo. Hivyo Watanzania tushirikiane katika kuilinda amani yetu. Msikubali kutumika na watu wachache wenye nia ya kuharibu amani yetu. Lakini pia toeni ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa upande wetu serikali, kama nilivyosema kuhusu muungano, serikali zetu mbili zipo imara katika kuilinda na kutunza amani hiyo.
Aidha, Dr. Magufuli ametumia nafasi hiyo kuipongeza Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa misaada na mikopo iliyofanikisha ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara ya Kondoa Babati yenye kilomita 251 ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hapo kesho. Pia vilevile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepandisha hadhi mkoa wa Dodoma na kuwa jiji. Sambamba na hilo, amempandisha cheo mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma Godwin Kunambi kuwa mkurugenzi wa jiji hilo la Dodoma.
Kwa hiyo kuanzia leo, kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
Maadhimisho hayo ya miaka 54 ya muungano yaliyofanyika mjini Dodoma, viongozi mbalimbali wamehudhuria sherehe hizo zilizopambwa kwa burudani na maonyesho, huku ikibeba kauli mbiu isemayo muungano wetu ni mfano duniani, tuulinde, tuimarishe na tuudumishe kwa maendeleo ya taifa letu. Nikiripoti mimi ni Ivan Mapunda wa Zenj TV.